لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ukimcheka mtu kwa aibu iliyomfika, basi nawe hautokufa hadi ikufike. Ukimcheka mtu kwa aibu iliyomkuta, kwa fedheha iliyompata, kwa mitihani iliyomkuta, kwa mabalaa na misukosuko aliyoyapata, basi nawe hautokufa hadi ya kufike hayo yote. Naam, leo tunataka tuzungumzie janga jipya kabisa katika jamii yetu, ala wa hiya dhahiratu shamata, ni janga la watu kuchekana, ni janga la watu kuchekelea wenzao wanapopatwa na aibu au wakapatwa na fedheha au wakapatwa na mitihani au wakapatwa na majanga. Ikiwa utachekelea yale yanayowakuta wenzako, ukaya ukifahamu nawe hautoiaga dunia hii hadi ya kufike hayo ambayo yamewafika wenzako. Naam, zama tulizo nazo ni zama ngumu sana.
Ni zama ambazo Waislamu hatutakiani tena kheri, bali tunatakiana shari. Ni zama ambazo Waislamu tunatafunana wenyewe kwa wenyewe, hatupendani, hatuthaminiani, hakuna tena mafundisho ya Qur'ani na Sunna katika kumthamini Muislamu, kumjali Muislamu, kumpenda Muislamu. La Muislamu liwe la kwako, hayo hayapo. Leo anguko la Muislamu, wa kwanza kupiga shangwe na vigelegele ni Muislamu mwenzake. Walidhalika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, laisa minna man lam yahtamma bi umuri lmuminin, si katika sisi, hayuko pamoja na sisi yule asiyeguswa na matatizo ya Waislamu wenzake. Hebu niambie, ikiwa tatizo la Muislamu halikugusi, aibu ya Muislamu mmoja ni aibu ya Waislamu wote. Lakini leo kuna Waislamu wako tayari kupika pilau fulani kisa na mkasa fulani kaharibikiwa. Huu si Uislamu hata kidogo. Katika hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hajaamini mmoja wenu hadi ifikie pahala awe ni mwenye kumpendelea ndugu yake kile anachokipendelea nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, hii balaa ya shamata wanawachuoni wa Kiislamu wameitafsiri wakasema, shamata hiya alfarah bibaliyatin tanzilu biaduwi. Shamata, ashamata, maana yake mtu kufurahi, kufurahikia, kucheka na kuchekelea pindi yule anayemhisabu kuwa adui wake anapopatwa na mabalaa. Hata awe adui wako, hata kama amekukera kiasi gani, ukisikia amepata majanga, amepelekwa mahakamani, TRA wamemfilisi, unatakiwa usikitike, umwombe Allah amlinde, amhifadhi, amsitiri Muislamu mwenzako. Ukichekelea babu, hilo linazunguka, litakuja kukukuta siku moja na wewe, kama alivyothibitisha hilo mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad. Wakasema wanawachuoni, walhasad, na hasad tamanni zawali ni'mati ala alghair. Na ukisikia hasad, husda, maana yake mtu kutamani mwenzako aondokewe na neema alizopewa na Allah. Ukiona siku zote unatamani fulani anguke, aondokewe na utajiri, adhalilike, akose mpaka pesa ya kula, hilo likiwa tamanio lako, wewe ni hasidi. Na hasidi ukiendelea na gonjwa la husda, hautokuwa na jema hata moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, iyyakum walhasad, jiepusheni na hasad, fa innal hasada yakulu alhasanat, hakika ya hasad hula mema ya watu, kama taakulu an-naru alhatab, kama ambavyo moto unavyokula kuni. Wanawachuoni wakasema, Al-Imamu Al-Ghazali katika kitabu chake Ihya'u Ulumiddin anasema, walhasadu washamata mutalazimani, magonjwa haya mawili, gonjwa la kuchekelea, kufurahikia pindi wenzako wanapopatwa na matatizo, na hili gonjwa la hasad, hivi ni ndugu moja, baba mmoja, mama mmoja, siku zote ni vyenye kuambatana.
Naam, hebu sikiliza sasa mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa akimwomba Allah amwepushe na suala zima la adui kumfurahikia pindi anapopata matatizo. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 6347 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2707. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika dua mbalimbali alizokuwa akimwomba Allah jalla fi ulah, alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min jahdi albala, ewe Allah ninakuomba unikinge na shida na tabu mbalimbali. Wa daraki shaqa, ewe Allah nakuomba uniepushe na unikinge na kuangamia. Wa su'il qada, ewe Allah niepushe na hukumu iliyo mbaya, huzuni, dhiki na tafash na stress za kidunia. Kisha akasema wa shamatatil a'da, ewe Allah nisitiri, nihifadhi, usinipe aibu wala fedheha, usinipe balaa wala majanga kiasi ambacho maadui zangu wakaja kunicheka. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa dua nzuri nzuri alizokuwa akiomba, Allah asimpe pointi adui yake juu yake, Allah asimpe fedheha wala aibu wala matatizo. Maadui wakakaa pembeni wakawa wanamcheka, kuonyesha hili ni jambo baya sana. Na kama hili halitoshi, Nabii Harun alayhi salam alipata kumwambia ndugu yake Nabii Musa alayhi salam, usiwafurahishe maadui juu yangu, usiwape pointi maadui juu yangu. Na hii ni Qur'an, na Qur'an imetaja suala zima la shamatatul a'da. Twende katika Suratul A'raf aya nambari 150. Suratul A'raf aya nambari 150, 150. Sikiliza Nabii Harun alayhi salam alipomwambia ndugu yake baada ya Nabii Musa alayhi salam kurudi kutoka huko ambako Allah alimpa ahadi ya siku 30 kisha akatimiza kwa siku 40 katika mlima wa Sina au Jabalu Sina. Nabii Musa alikuwa akizungumza na Allah jalla fi ula, na ndio maana anaitwa Kalimullah, na Qur'ani imesema wa kallama Allahu Musa taklima. Allah amepata kuzungumza na Musa live, lakini hakumuona. Musa anarudi anaona wana wa Israeli wameharibikiwa, wanaabudu ndama, hawamo tena katika tauhid ambayo Musa aliwaachia. Alimkamata ndugu yake, ndugu zake, anamtikisa, anamsuta. Musa ni mkali dhidi ya Harun. Sikiliza Harun katika kujitetea amesema mengi, lakini muda hauniruhusu, nitanukuu tu hii aya iliyosema 150 Suratul A'raf. Anasema qala ibn umma inna alqauma istad'afunani wakadu yaqtulunani, e mtoto wa mama yangu, watu wako wamenifanya kuwa ni wanyonge, wamekaribia kuniua hawa. Ndio maana nikaona kheri wawe wote pamoja katika kumwabudia huyu ndama. Ukija najua wewe kaka yangu utanisaidia, utawarudisha katika tauhid. Kisha akasema fala tushmit bi al-a'da, usinisute hadharani kiasi hicho, usinisemange kiasi hicho mbele ya watu, utawapa maadui pointi, watanicheka. Ashamata, ashamata maana yake Muislamu eti anapiga shangwe na vigelegele akisikia Muislamu mwenzake Kapata matatizo. E bwana, umesikia bwana amekamatwa, yuko ndani, anashangilia mtu anakwambia na pilau nitapika. Wallahi wewe ni jahil, tena jahil murakkab. Ungelijua kwamba kumcheka ndugu yako kwa yale yaliyomkuta ni katika madhambi makubwa, usingelithubutu kumcheka ndugu yako. Na dunia ni duara. Wahindi wa Kizaramu Watemeke wanasema dunia dorange, maana yake dunia ni duara. Fala tushmit bi al-a'da, fala tushmit bi al-a'da, usiwafurahishe maadui juu yangu. Wala taj'alni ma'a alqaumi adh-dhalimin, na usinifanye miongoni mwa wale waliodhulumu nafsi zao. Nabii Harun alayhi salam alikuwa akimwomba ndugu yake Musa alayhi salam asiwafurahishe maadui juu yake. Wewe leo mara ngapi unamsema mke wako, mama wa watoto wako, anayekufanyia kila kitu, unamsema mbele ya watoto wako, unamfedhehesha, unamsema mbele ya wafanyakazi wa ndani, kwa wale wenye kukaa katika nyumba za kupanga, unamtukana na kumdhalilisha mke wako. Kila mtu katika wapangaji wanaona jamaa leo hakamaliza kumbakisha mke wake. Unamfanyia mke wako shamata. Kila mtu ana adui. Kumbuka ya kuwa kitendo hicho kitawafanya maadui wa mke wako wachekelee, na hii ni dhambi kubwa sana. Muislamu, tabia hii ya Muislamu akiona fulani kafanikiwa, roho inajipinda, roho ya korosho, roho ya kisokora kwinyo. Akiona kaharibikiwa, ananunua hadi soda. Mbaya wangu yamemkuta. Sisi ni wajukuu wa Mtume. Mtume gani? We ni mjukuu wa mtume gani? Mtume aliyekataza kumcheka Muislamu pindi yanapomkuta ya kumkuta. We mjukuu wake. Unaweza ukawa ni mjukuu wa Iblis na sio mjukuu wa Muhammad ibn Abdullah. Sikiliza, Qur'an inasema tabia hii ya wasiokuwa Waislamu, Waislamu hawapaswi kuwa na tabia kama hii. Al-A'raf aya nambari 120, Allah anasema in tamsas Alu Imran, afwan, suratu Ali Imran aya nambari 120, Allah anasema in tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na jema, wakisikia mnafanikiwa, mnapata neema, linawakera hilo, wanaumia. Wa in tusibakum sayi'atun yafrahu biha, na wakisikia mmepatwa na baya, mmepatwa na majanga, mmepatwa na aibu, yafrahu biha, wanalifurahikia hilo. Vipi Muislamu leo ujipambe na sifa miongoni mwa sifa za wale wasiokuwa Waislamu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi iliyo sahihi, anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid, mfano wa Waislamu namna wanavyotakiwa kuishi. Hayo anayasema Mtume Muhammad. Sikiliza wewe unajiita mjukuu wa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad anasema Waislamu namna wanavyotakiwa kuishi katika kupendana, katika kuhurumiana, kamathali ljasadi lwahid, wanatakiwa wawe kama mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bilsahri walhumma, ikiwa kiungo kitauma katika mwili wako, mwili mzima unakosa raha na furaha na unapata homa na hata kulala huwezi kulala. Anasema hivi ndivyo Waislamu wanatakiwa kuwa, kama mwili mmoja. Jino likikuuma mwili mzima huna furaha, huna raha. Na Muislamu mzee ukisikia naumwa, kosa furaha na raha, na muombee Allah Kufanya hivyo ni kufanikiwa kwako na Allah atazidi kukufungulia. Lakini ikiwa unaendelea kutilia ubani, asitoke huyu mwamba, ya Rabbi asichomoke, ya Rabbi asirudi salama Muhimbili, arudishwe akiwa maiti, wallahi utaishi maisha magumu na wewe katika ulimwengu huu. Yote mabaya uliyomtakia mwenzio hautokufa mpaka yakukute hapa duniani. Hayo si ya kwangu, bali ni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza sasa, ewe mwenye kufurahi pindi unaposikia ndugu yako amepata mitihani, ndugu yako amepata aibu, ndugu yako amepata fedheha, ndugu yako ametolewa katika vyombo vya habari, anaburuzwa na pingu katiwa, wewe unafurahi na kushangilia. Sikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyokwambia. Nenda katika Jami'ul Usul ya Imam Al-Arnaut juzuu ya 11 ukurasa 742, hadithi ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi na akaisahihisha pia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man ayyara akhahu bidhanbin, man ayyara akhahu bidhanbin lam yamut hatta ya'mala, atakayemtia doa na dosari ndugu yake kwa sababu ya dhambi aliyoifanya, atakayemsemanga ndugu yake kwa sababu ya kosa alilolifanya likamvua nguo likamfedhehesha, Bwana Mtume anasema yule aliyemsemanga mwenzake akafurahia yaliyomkuta mwenzake, lam yamut, hatokufa hata ya'mala, mpaka na yeye aje afanye kosa kama lile, dhambi kama ile, fadhiha kama ile, lazima imkute. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika Quran katika suratu Ali Imran, Quran nasema wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas, hayo ni masiku baba, masiku ni kupokezana. Leo mwenzako ana furaha, kesho atapata huzuni. Ukichekelea huzuni yake, mambo yanaweza kugeuka, Allah akampa furaha milele na wewe ukawa ni pango pakavutia mchuzi. Sikiliza sasa hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu At-Tirmidhi kwa nambari 2506 na akasema ni hadithun hasan. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la tudhhiri shamatata li akhik, la tudhhiri shamatata li akhik, usidhihirishe furaha mbele ya ndugu yako aliyepata aibu, fedheha, akapata mitihani na matatizo. Bwana Mtume anasema usifurahi, usifurahikie pindi ndugu yako yanapomkuta fedheha, aibu, majanga, mabalaa, misukosuko ya kidunia. Fayarhamuhu Allahu wa yabtalik. Allah ni Rahim, Allah ni Karim. Allah anaweza akamrahamu, akamvua katika matatizo, kisha akakupachika wewe yale matatizo hayo. Kayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama hili halitoshi ndugu yangu, hebu sikiliza sasa, nyinyi ambao wazee wa kusanifu watu, wazee wa kubeza watu, wazee wa kuwacheza shere watu kwa sababu mbalimbali, pengine kwa maumbile yao, pengine kwa kipato chao, pengine kwa rangi zao, pengine hata wanavyotembea, namna yoyote ile, ikiwa una tabia ya kumsanifu mtu, una tabia ya kumcheza shere mtu, una tabia ya kukonyeza, angalia, sikiliza sasa. Al-Imam Ibn Sirin katika maimamu wakubwa kabisa wa Kiislamu anaeleza kisa kilichomkuta. Haya maneno Kayatafute katika kitabu kinachoitwa Aljazau min Jinsi al-Amal, malipo hutokana na aina ya kazi. Kitabu hicho juzuu ya pili kurasa 288. Al-Imam Muhammad ibn Sirin, alim katika ulama, alam katika a'lam, imam katika maimma, katika salaf as-salih, wema waliopita. Alikuwa na ilmu nyingi sana. Miongoni mwa ilmu alizokuwa nazo ni ilmu ya kutafsiri ndoto. Leo bongo namna ilivyokuwa na ujanja ujanja, leo kila mtu akitafuta riziki, maisha yakishampiga kongo, eti kila mtu sasa hivi anatafsiri ndoto. Wallahi, namwomba Allah niwezeshe na muniombee dua. Ijumaa ijayo nitakuwa Bujumbura, Burundi, nimealikwa. Niombeni dua Allah nipeleke salama, niishe salama. Hii khutba na wasiwasi siwezi kuimaliza kwa Ijumaa moja, na sitaki niwarefushie muda nikapotezea muda, lakini kwa kuwa nimemgusa Ibn Sirin katika ilmu ya tafsiri ya arru'a, sikiliza. Siku moja akamjia mtu akasema, Imam, jana usiku nimeota napiga adhana. Ibn Sirin akamtazama akamwambia, unaenda haji mwaka huu, unaenda kuhiji. Na kaenda kuhiji kweli. Baada ya masiku anakuja mwingine, Imam, nimeota napiga adhana. Akamwambia ni mwizi na utafumaniwa. Ndoto hiyo moja, wewe leo utakikujia unampeleka huko, mpeleka, unawaingiza watu chaka kila siku. Baada ya muda yule bwana amekamatwa, kumbe mwizi. Akaambiwa vipi? Nafsu ruya, ndoto ile ile, kila mtu umempa tafsiri yake. Akasema wa kwanza nimeona nuru katika uso wake, hii nimeitafsiri aya kwenye Suratul Hajji iliyosema waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala, piga adhana kwa watu, toa tangazo kwa watu waje kuhiji. Nikasema sura hii ya nuru, anaenda kuhiji huyu. Na wa pili aliponijia sura ya kibaka, hana nuru, nikakumbuka kauli ya Allah katika suratu Yusuf, thumma adhana muadhinun ayatuha al-iru innakum lasariqun. Adhana ya pili hiyo ya uwizi, sio adhana ya kwenda hija. Ibn Sirin anaeleza kama ilivyokuja katika kitabu cha Aljazau min Jinsi al-Amal, juzuu ya pili kurasa 288, anasema ayyartu rajulan. Sikiliza kisa hicho. Al-Imam Ibn Sirin anasema ayyartu rajulan bil iflas. Kuna mtu katika watu mnaowajua alikuwa na pesa akafilisika. Na katika dua za Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimwomba Allah asimnyang'anye neema alizompa. Na mimi namwomba Allah nikiwa juu ya mimbar ya Bwana Mtume Muhammad, mimbar ambayo kaianzisha Bwana Mtume Muhammad, mimi na wewe Allah asitunyang'anye neema alizotupa, bali atuzidishie zaidi na zaidi, maana mahasidi ni wengi na ni Waislamu wenzetu hawako mbali. Ibn Sirin anasema kuna mwenzake mmoja anamjua, alikuwa na pesa, tajiri, akafilisika. Ibn Sirin pamoja na ilmu alionayo, takwa alionayo, imam katika aima, ubinadamu kampitia akamcheka. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Ibn Sirin mwenyewe ndio mpokezi wa kisa hichi, anajieleza baada ya kumcheka mwenzake kwa kufilisika. Yapi yamemkuta? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atupambe kwa siha na afya njema, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Namwomba Allah Arrahmanu ala al-arshi istawa, Arrahmanu allama al-Quran, mimi na wewe atusitiri fi dunya wal akhirah, asitufedheheshe mbele ya macho ya viumbe wake na asitufedheheshe kiyama, na atusaidie, aturekebishe na atuongoze, na hatimaye tuongoke kwa asilimia zote. Allahumma amin. Al-Imamu Muhammad ibn Sirin anasema, ayyartu rajulan bil iflas, kuna mtu nilimtia aibu, bimaana nilimcheka, nikamcheka, nikamcheka kwa kufilisika kwake, yani nimemtia doa, nikamtia dosari, yani nimemfedhehesha, yani nimemcheka kwa kufilisika kwake. Anasema fa aflastu ba'da 30 sana, na mimi baada ya miaka 30 nikaja kufilisika. Subhanallah. Akajua hii ni ile miaka 30 fulani nimemcheka alipoanguka kiuchumi. Allah hana haraka babu, babu, Allah hana haraka. Usije ukadhani kikwapi, dua zimepigwa, wiki imepita, mwezi umepita, mwaka, natamba tu mambo yangu supa. Allah hapangiwi. Fa'alun lima yurid, fa'alun lima yasha, inna Allah yaf'alu ma yasha. Baada ya miaka 30 Allah naye akalipiza kisasa Ibn Sirin naye akafilisika. Kwa kuwa ni msomi, amegundua hii ni kwa sababu ya miaka 30 nyuma nilimcheka fulani. Kwa mimi na wewe ambao sasa hivi ucha Mungu wenyewe wa kubangaiza, ikipita mwezi wala hujui kama ni dua ya fulani, unaona ni janga lingine. Kumbe Allah ana mipango yake na hapangiwi. Nenda katika kitabu cha Sharh Sunna cha Imam Al-Baghawi, Sharh Sunna, ukurasa juzuu ya 13 kurasa 141, Al-Imam Ibrahim An-Nukhai, wengine wanasema An-Nakhai, vyovyote wavyo ni Ibrahim An-Nukhai, anasema katika wema waliopita, inni la ara shay'a fa akrahu an aiba makhafata an ubtala bihi. Imamu katika maimamu wa Kiislamu katika wema waliopita, Ibrahim An-Nukhai anasema wakati mwingine katika maisha yangu ya kawaida ninakutana na kitu cha kuchekesha, kitu ambacho kibinadamu naweza nikacheka nikamcheka mtu kwa lile lililomkuta, lakini najizuia kumterehesha yule, kumtangazia ubaya yule, kumtia doa la dosari yule, kuchekelea lililomkuta yule. Kwa nini? Makhafata an ubtala bihi, kwa kuhofia na mimi isije ikatokea siku Allah akanipa mtihani kama huu. Wanawachuoni wenye ilmu, wenye uchamungu anajizuia. Mara ngapi unamwona mlemavu unamcheka, maskini vile anavyotembea unamcheka. Hadha khalqu Allah faaruni madha khalaqa alladhina min duni. Nenda Luqman aya nambari 11, Allah anasema haya ndio maumbaji ya Allah, nionyesheni wasiokuwa yeye wameumba nini. Mtu anazungumza na wewe anachukua sekunde 30 kutamka neno, maskini ana kigugumizi, unacheka, unafurahi, burudani kwako. Yanaweza yakakukuta hayo.
Hujafa hujaumbika, Waswahili wamesema. Al-Imam Abdullah ibn Mas'ud sahibu al-Quran, katika masahaba wanne mabingwa katika Quran, alikuwa akisema albalau muwakkalun bilqawl, balaa siku zote zimewakilishwa na maneno. Yani maneno unayotamka ndio unajiletea balaa. Akasema lau sakhartu min kalbin la khashitu an uhawwala kalba. Sahaba wa Mtume huyo Abdullah ibn Mas'ud huyo anasema, naogopa mimi siku nikikutana na mbwa nikamcheka mbwa, naogopa kumcheka hata mbwa, naogopa Allah asije akanigeuza na mimi kuwa mbwa. Kama hilo halitoshi, hebu angalia mwanawachuoni Umar ibn Sharahbil au Shurahbil anasema law raaitu rajulan yarda'u anazan fadahiktu minhu lakhashitu an usna'a mithla alladhi sana. Law raaitu rajulan yarda'u anazan fadahiktu minhu lakhashitu an asna'a mithla alladhi sana. Anasema ikitokea mwanawachuoni Umar ibn Sharahbil au Shurahbil anasema ikitokea siku nikamwona mtu ananyonya ziwa la mbuzi nikamcheka kwa hilo, ninaogopa na mimi kwa siku na utu uzima wangu na elimu yangu nikajikuta natafuta ziwa la mbuzi na mimi niweze kulinyonya. Malipo hapa hapa duniani. Kwa nini unawacheka watu kisa na masikio makubwa, kisa na kichwa kikubwa? Unamuita fulani mwenye kichwa kikubwa, unamuita kichogo kwa sababu ana kichogo, unamuita kijicho kwa sababu ana jicho moja, unamuita kiguru kwa sababu mguu wake ni mlemavu. Vyovyote wavyo unamcheka, unamuita mtu kwa yale ambayo hakuyataka. Wallahi na wewe yatakukuta hayo. Maneno haya kayatazame katika kitabu cha Aljazau min Jinsi al-Amal, juzuu ya pili, kurasa 280. Nataka nimalize khutba yangu, nimesqueeze na kuifinya finya kwa sababu Ijumaa ijayo Allah akinijalia sitarajii kuwepo hapa insha Allah. Namaliza khutba yangu kwa dakika 3 mpaka 5 insha Allah. Mshairi anasema qul lishamitina bina afiqu sayalqa shamituna kama laqina. Hii ni message nzito sana. Qul lishamitina bina afiqu sayalqa shamituna kama laqina, waambieni wanaotucheka kwa yale yanayotupata, amkeni, zindukeni, nanyi iko siku yatawakuta yale yaliyotukuta. Nenda katika Al-Muwatta, kitabu kikubwa cha Al-Imamu Malik, Imam Dari Hijra, juzuu ya kwanza kurasa 291, na nenda katika kitabu cha Jami'ul Ulum wal Hikam. Hebu sikiliza, Al-Imamu Malik ananukuu kauli ya mmoja katika as-salaf as-salih, wema waliopita, Al-Hasan Al-Basri anasema a'rifu unasan lam yakun lahum uyuba, kuna watu ninawajua aibu zao zilikuwa hazifahamiki. Fakhadu fi uyubi nnas, wakaanza kupekenyua, kufuatilia na kusambaza aibu za wenzao. Faaujada Allahu lahum uyuba, Allah naye akafichua aibu zao. Kisha akasema wa a'rifu unasan lahum uyubun, na kuna watu nawajua wana aibu kemkem, wana weakness nyingi, mapungufu mengi. Fasakatu an uyubi nnas, wamenyamaza, hawafuatilii aibu za watu, hawafedheheshi watu, Cheki watu, fasatara Allahu uyubahum, Allah naye akaamua kusitiri aibu zao. Naam, fakulluka auratun walinnasi alsunu, wewe mzima kuanzia chini mpaka juu ni aibu tupu na mapungufu matupu, na mimi nina aibu tupu, nina mapungufu matupu. Ya nini kuchekana? Ukitaka Allah kusitiri kwa ya kwako, sitiri ya mwenzako na usimcheke, bali muombee Allah amvue katika mitihani yake. Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika kitabu cha Sahihi Abi Daud kwa nambari 4084 anasema, wa in mru'un shatamaka wa ayyaraka bima ya'lamu fik, ikitokea mtu akakutukana, akakutia doa na dosari, akakucheka, akakusambazia aibu ulizo nazo, fala tuayyirhu bima ta'lamu fi, wewe usiwe kama yeye, usiyatoe ya kwake, usimtie doa na dosari. Kwa nini? Fa innama wabalu dhalika alayhi, kwa sababu mizigo mizito atayapata ya madhambi kutokana na hayo aliyoyafanya. Weka kimya, mwache Allah amhukumu, atachuma madhambi na yeye yatamkuta hayo yaliyokukuta na zaidi yake. Nataka nihitimishe khutba yangu kwa kisa hichi kifupi. Kisa kifupi kinasisimua kweli kweli. Kisa hichi kimo katika kitabu cha Imam Al-Ambari kinachoitwa Nuzhatul Aba fi Tabaqati al-Udaba, ukurasa wa 61 62, katika majlis ya Amirul Mu'minin Harun ibn Rashid aliwalika mashekhe, maulama na maqurra, watu wa qiraat, watu wa Qur'an katika majlis yake kwa ajili ya asha, chakula cha usiku. Walipofika pale akawaambia, nataka muniswalishe kwenye kasri yangu maghrib na isha, nipate ladha mbalimbali za qiraa mbalimbali vya Qur'an. Mashekhe maqurra wakafika kabla ya maghrib. Salatul maghrib ilipoadhiniwa, Al-Imamu Al-Kisai katika maimamu bingwa katika ulumu ya qiraat kutoka Kufa huko Iraq, amekutana na imamu mwenzake anaitwa Al-Yazidi. Swala ilipokimiwa akachaguliwa Imamu Al-Kisai aswalishe salatul maghrib. Alipoanza kuswalisha, baada ya suratul Fatiha akasoma suratul Al-Kafirun, Qul ya ayyuha al-kafirun, ina la nne. Na kutaka kumjua mtu kama juzu amma imepanda kichwani, mwambie akusomee qul ya al-kafirun, ataingia kichaka kizito sana. La ziko nne: la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Al-Imam Al-Kisai kahifadhi Qur'ani miaka 40 nyuma, mtu wa viraa vya Qur'an. Suratul Kafirun ikampiga chenga kwenye swala. Ni jambo la kawaida kwa wenye kujua. Swala ilipokwisha, kama tulivyo mashehe wanatafuta opportunity mwenzio apate aibu kidogo ili wewe uweze kupanda. Al-Imam Al-Yazidi akasema kidogo maneno yasiyokuwa mazuri, akasema, mambo gani haya? Imamu wa viraa, imamu wa qiraat, Suratul Kafirun na kushinda mbele ya watu, kiongozi yupo Amirul Mu'minin. Al-Imamu Al-Kisai akanyamaza. Salatul Isha ikaingia, akaambia Imamu Al-Yazidi, zamu yako swalisha. Wallahi, alipoanza tu Allahu Akbar, dua ya iftitah, Suratul Fatiha ikampiga tena. Si afadhali ule Suratul Kafirun, hii Al-Fatiha ambayo ni nini?
Ni nguzo imempiga chenga, aibu nyingine ya mwaka. Alimamu Al-Kisai alipomaliza swala akamgeukia akamwambia, ihfadh lisanak, chunga ulimi wako. La taqul, acha kusema sema, usicheke kwa aibu za wenzio. Fatubtala, Allah atakupa na wewe mtihani kama huo huo. Innal balaa muwakkalun bil mantiqi, siku zote mabalaa yanaambatana na maneno yako. Unachokisema balaa litakufuata kwa namna ulivyoongelea wenzio. Naam, albirru la yabla, wema hauozi. Wadhambu la yunsa, na madhambi hayasahauliki. Wadayanu la yamut, Allah ambaye ndiye mlipaji hafi, hatokufa. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, fanya utakavyo, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma la tushmit bina aduwan wala hasida. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina. Allahumma laqad kathura al-husadu fahfadhna. La tushmit bina aduwan wala hasida. Ustur awratina wa amin rawatina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asir alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك.